God
ameshuka kwenye bustani, haiti Eva aliyeanza kula tunda, haiti.
have descended to the garden. He's not calling Eve, the one who started eating the fruit. He's not calling her.
Anaitwa nani?
He's calling who?
Adam.
Aliyekabidhiwa, aliyeumbwa kwanza, aliyetolewa ubavu.
The one who was given the responsibility, the one who was created first, the one who his rib was taken.
Yes.
Sasa uko wapi?
Where are you?
Adamu anasema mbona Mungu si haiti Eva, mbona ananiita mimi?
And why is he not calling Eve? Why is he calling me?
Amejificha.
Yes.
Sasa huyu Mungu huyu, kwani hajui kwamba alianza kula ni nani hapa?
They were hiding. This God. He doesn't even know who started eating.
Yes.
Si aite huyu, mbona ananiita mimi?
Why don't he call her? Why is he calling me?
Mungu bado anaita Adamu, uko wapi?
God keeps on calling Adam, where are you?
Adamu akasema niko huku nimejificha.
Adam said, I'm here, I'm hiding.
Kwani umejificha?
Why are you hiding?
Niko uchi.
I'm naked.
Nani amekwambia uko uchi?
Who told you that you are naked?
Umekula tunda.
Have you eaten of the fruit?
Sasa mbona Mungu anasema nimekula?
Yes.
Why is he saying I've ate?
Si aseme mmekula, si aseme wewe Eva wewe.
Why don't he say, you Eve?
Ndio maana baada ya kusema umekula, akasema si huyo wewe mwenyewe umenipa.
That's why this one you that you have given me, the one you gave me.
Huyo uliyenipa. Kwani mimi simuiti huyo?
Why don't I call her and I'm calling you?
Nakuita wewe. Kwa nini nakuita wewe?
Why am I calling you and I'm not calling her?
Simuiti huyo, mimi simuoni.
Am I not seeing her?
Najua nimempa nani?
I know who I gave to.
Najua nimempa nani password.
I know who I gave the password.
Najua huyo unayemsingizia
I know the one you are slandering is not her.
sio yeye. Huyo ametoka kwenye mbavu zako.
This one comes from your ribs.
Akasema sasa umelaaniwa wewe, ardhi imelaaniwa.
I say now, you're cursed, and the land is cursed.
Akapewa laana zake pale.
He was given his curse there.
Kwa mwanamke Mungu anauliza Eva,
To a man is to Eve, God is why did you eat?
eti kwa nini umekula? Kwa nini umekula? Eva akasema kweli, mimi nyoka amenidanganya.
And Eve said the truth. It's true that the serpent have deceived me.
Mungu akajua kweli. Akajua kweli wewe kudanganyika ni rahisi kwa sababu sijawahi kukuambia wewe kwamba usile.
He knew that it's true you to be deceived because I've never told you that don't eat.
Ila nimwambia Adamu akwambie.
But I told Adam to tell you.
Akasema nyoka amenidanganya.
I said, it's a serpent who deceived me.
Sasa wewe bwana, wewe una laana nyingi.
He said, now you don't have many curse.
Nitakuzidishia uchungu kidogo wa kuzaa.
I'll add more labor pain while you give birth.
Lakini kwa sababu unaonekana akili zako ni nyingi, na nikikuacha huyu jamaa ataendeshwa putaputa,
But because you look very smart, and if I leave you, this guy will be driven.
mume wako atakutawala.
Your husband will rule you.
Maana nikiacha hiyo,
Because if I leave that,
haya ya. Maana ameshaona kama alikula tunda peke yake bila kumwambia, ili yeye awe kama Mungu, Adamu abaki binadamu.
because he have already seen, if she was able to eat the fruit without telling, for her to be like God and Adam to remain a human being.
Nikimwachia chance, huyu ana akili nyingi sana.
What if I give her a chance? This one is so smart.